Unasukumiza kwenye maandamano wakakupa 1%. Twaweza msianze kusuggest vitu ambavyo kwenye utafiti it's an unethical kuchomeka lako jambo halafu ulipatie majibu. Watu wameulizwa, ukitaka una shida unafanya nini? 81% very clear wameeleza kwamba uko utaratibu, na ndio maana sishangai kwa nini hata ulipokuja kwenye hoja yako conclusively ya maandamano, karibia watu 70 kwa jambo wasilolipenda hawata opt kwenda kuandamana, wata opt kutafuta utaratibu rasmi wa kikatiba, wa kisheria, wa kiutaratibu katika jamii ambao unafanya kazi kweli kweli. Ndio maana wamekuwa consistent kwenye jambo hili na sio jambo la maandamano. Mwisho, sasa kwa sababu ya muda na mingi tutakuja baadaye, ukizungumza kuhusu kukubalika kwa CCM na mwenyekiti wetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Magufuli, mimi sishangai. Kumbuka hata kwenye ndoa kuna honeymoon phase, alafu baadaye rating itakwenda hapo, na mwisho wa siku kulingana na kazi nzuri imefanyika. Na ukumbuke kazi ya kuendesha serikali sio ya kufanya muujiza. Tunazungumzia mambo makubwa matatu ambayo itapofika mwishoni mwa mwaka huu na mwaka kesho, fanya huu utafiti, rating ya CCM na rating ya rais itakwenda juu kupitiliza viwango. Sikiliza maneno yangu na nitakupa ushahidi. Wananchi wana vitu vitatu vikubwa ambavyo kwao ni vitu muhimu. Namba moja ni maji. Namba mbili, umeme vijijini, REA. Namba tatu, yanashikana mambo matatu: afya, na kwenye afya wanazungumzia uwepo wa watumishi na vituo vya afya na zahanati. Dawa tumepeleka katika vituo vile vile, upatikanaji wake 90%. Elimu ni maboma zaidi kwa ajili ya sekondari. Walimu sasa tunapeleka kwenye shule ya msingi kwa sababu wa sekondari wamejitosheleza. Na la mwisho ni miundombinu ambayo tunaifanyia kazi vizuri chini ya TANROADS na TARURA. Haya mambo hayafanyiki tokea kama muujiza, yanapangwa, yanawekewa utaratibu, na sasa hivi yapo kwenye field. Sasa hivi na mwisho wa mwaka huu na mpaka mwaka kesho, maji si jambo la mzaha kwa Chama cha Mapinduzi, REA si jambo la mzaha kwa Chama cha Mapinduzi. Na haya mambo matatu nimekwambia, la kwanza ni elimu, tunakwenda haraka sana. La pili ni afya, upatikanaji wa dawa ni 90% kwa sababu nchi nzima sasa hivi ukitaka dawa muhimu 90%. Na la mwisho ni kilimo, na kwenye kilimo yanafungamana pamoja na kiwanda. Drive yetu mpya sasa hivi ya industrialization ya Tanzania ni kwa kukiinua kilimo ili viwanda vipate malighafi, na kwa mtindo huo hawa unaoona wanasema wameelimika, unasema wale ambao hawajasoma 66% ya CCM, wale ambao shule ya msingi 60 plus, alafu wale wengine 46, wale wa sekondari na baada. Nitakupa ni hesabu rahisi kabisa. 66 kwa sababu wengi katika 66 ni wanyonge wanaoona namna ambavyo tunashughulika na shida za watu. Ukimwonea mtu sasa hivi inakula kwako immediately. Hao lazima watatukubali sisi. Ile inayofuata ya shule ya msingi wanaelewa, wameona namna ambavyo tumerevolutionize access ya kila mtu akaipate elimu bure shule ya msingi mpaka sekondari. Na ujue haiwezi kuwa bread and butter hapo hapo, lakini lazima tuwapeleke watu shule, kisha progressively tuimarishe utolewaji wa hiyo elimu kwa maana ya ubora, kwa maana ya quantity. Na kwa msingi huo wale wa juu huwa wanafuatia baadaye, kwa sababu ni kama pyramid namna hii. Hao wa juu ni wanane, sekondari sasa hivi ni wachache. Hao watu wa sekondari sasa hivi tunapeleka, tunasema bure sekondari, tumeshapeleka mbele, tunakwenda mpaka kidato cha 5 na cha 6. Sasa hivi tunatoa mafunzo bure kwa pilot awamu ya kwanza, elimu ya ufundi tunakwenda kutoa bure. Pilot inaanza mwisho wa mwaka huu. Hao watu wameongezeka. Baada ya hapo sasa tunatoa zaidi ya almost bilioni 500 elimu ya juu progressively by 2018 mwishoni 2019. Fanya tena utafiti, mimi nitakuja hapa tutazungumza kama hivi and utaelewa kwamba CCM ndio maana ni nambari 1 wakati wote. Wenzangu wameporomoka nusu nusu wameporomoka, na Niwatie moyo kwamba inawezekana, lakini CCM bado itafanya vizuri sana.
Asante.
Asante.
Asante bwana Polepole. Nimekupendelea muda lakini ndio haki yako. Jenerali Ulimwengu, wewe umeguswa na nini katika utafiti huu, maoni ya wananchi, na ukitupa experience yako ya muda mrefu sana, mwenendo huu unaenda wapi, tunaelekea wapi? Au
Asante, asante Aidan, nakushukuru sana. Yako mambo mengi sana yamenigusa, lakini jambo kubwa nadhani ambalo linanitia wasiwasi kidogo ni hili aliyozungumzia ndugu Polepole sasa hivi, kuangalia, tunazungumzia hapa ushiriki wa wananchi, na wananchi ndio sisi sote. Majibu yake ni zaidi kuhusu kuweka mkate mezani. Hata kama ungeweza kuweka mkate mezani, Bwana Yesu au Isa bin Mariam alisema binadamu hataishi kwa mkate peke yake. Unaweza ukampa mkate na mkate wenyewe ukawa na siagi, sio mkate tu, lakini ukawa na siagi vile vile. Lakini kama hukumpa matumaini ya kiroho, spiritual nourishment, huyo binadamu atakugeuka siku moja. Hata kwa sababu maendeleo hayawezi kuwa inflicted. Development can never be inflicted upon a society.